Ni aje, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa ile ndoa ambayo tuliona katika mitandao ya kijamii huko Instagram na kwingineko, ikimhusisha Paula, ambapo tumeona Paula bwana amefunga ndoa na Mr. Ali. Sasa bwana, imeibuka jingine ambapo tunaelezwa kwamba Paula bwana ameweza kufuta picha zote ambazo zilikuwa zinaonyesha yeye kwamba ameolewa, na ni kitu ambacho wengi wameshangazwa nacho. Ni kutokana na the way ambavyo yeye Paula ameonekana kujiweka kwa sasa, na ameonyesha kabisa kwamba yuko tayari kuingia katika majukumu ya ndoa. Sasa bwana, baada ya hivyo ni kwamba ameweza kufuta picha zote, na inasemekana kwamba watu wamemchamba kweli kweli. Yani kuna wale mashabiki ambao sio masiala, wameweza kuingia kwenye peji ya Paula na kuweza kumshushia kichambo cha hatari. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba zile picha zimeonekana kufutwa, lakini kaiacha hii moja ambayo tunaiona kuna namna moja ama nyingine imebakia, na yeye pia ameweza kumshukuru mume wake. Na baada ya hapo tunaona zile picha nyingine zile nyingi ambazo zilikuwepo, tunaona zimefutwa. Hatujui ni shida, lakini tunaambiwa kwamba pengine ni cover ya movie. Wengine wanasema ni cover ya movie, kuna movie ambayo inatoka, lakini sasa tunaambiwa kwamba hii ndoa ni fake, ambapo wengi wamekuja na kusema kwamba huyo Paula anatuchezea akili, au sio? Na kwamba hamna kitu kama hicho, kwamba yeye amefunga ndoa ni kitu ambacho sio kweli, ni uongo mtupu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kutokana na mama ambayo imeonekana kuendelea, ameonyesha kabisa kwamba hahitaji tena mambo hayo, lakini pia ameonekana kuposti picha nyingine ambayo ikimuonyesha katika muonekano mwingine. Kwa hiyo maanake ni kwamba pengine labda kutokana na wengi wanafahamu kabisa kwamba Paula alikuwa na mahusiano na RAYVANY Vivan Boy. Ni kuwekea hapa taarifa kwamba hata yeye RAYVANY aliweza kumpa baraka kwamba aendelee na maisha mazuri na awe katika ndoa safi isiyokuwa na malumbano. Kwa hiyo aliweza kumtakia heri Paula kule Facebook, lakini hatujui pengine labda inawezekana ni yeye RAYVANY au mwingine, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo yeye Paula ameona isiwe kesi, ameona tu isiwe tabu, aweze tu kuweza kufuta picha zote ambazo tunaona zilikuwa zina zagaa zagaa mitandaoni na vitu kama hivyo, na pia ameonekana kabisa kwamba hahitaji tena mambo hayo yaendelee. Maanake ni kwamba watu wengi wameonekana kumcrush na pia kuweza kupinga kitu alichokifanya kwa sababu bado ni mdogo sana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.